Kwa Wakristo wa Orthodox wa Ethiopia, zaidi ya milioni 40 ya idadi ya watu wa nchi hiyo na watu wengi katika mkoa wa Tigray, Axum ndio mji mtakatifu zaidi duniani. Wanaamini kuwa ndio makazi ya sanduku la agano au amri kumi za Mungu na mahali ulipozaliwa Ukristo wa Ethiopia.
Ninakuja kanisani kuomba msamaha. Mungu atalinda sanduku la agano.
Lakini baada ya zaidi ya miezi 7 ya vita, waumini wengi hapa ni familia zilizopoteza makazi yao kutoka mashambani. Waathirika wa vita wanaendelea kufurika hospitali.
Tulikuwa tukifanya kazi ya ujenzi, tukijaza nguzo za zege wakati jengo lilipopigwa bomu, na nikapigwa na bomu kwenye mguu huu, halafu tena huu pia.
Wasimamizi wa hospitali wanasema mbali ya wale waliojeruhiwa kutokana na vita, viwango vya vifo katika mkoa huo vinapanda kwa sababu vituo vya huduma za afya vimeharibiwa au kuporwa na barabara nyingi za kuelekea hospitali katika miji mikuu zimefungwa. Wakazi wa Axum wanasema vurugu za hapa na pale zinaendelea huku biashara zikifunguliwa polepole.
Kama tusipofungua maduka tunaweza kufa kwa njaa. Mambo yanabadilika katika vita hivi. Watu walikuwa wakikimbia miji kwenda vijijini, lakini sasa watu waliokimbia makazi yao wanakuja hapa na tunapaswa kuwatunza. Tunapaswa kufungua ili kuishi.
Biashara nyingi ziliporwa katika ghasia kali ambazo zilirindima katika mji wa mwishoni wa mwaka jana, ambazo wenyeji wanasema ziliua mamia ya raia. Na mapigano yanaendelea kati ya wanajeshi wa kikosi cha ulinzi cha Ethiopia na Tigray People's Liberation Front au TPLF. Wanajeshi wa Eritrea wanapigana kuunga mkono jeshi ya serikali kuu, na pande zote mbili zina wanamgambo katika vita. Vurugu zilianza mwezi Novemba 2020 wakati vikosi vya TPLF vilishambulia vituo vya jeshi vya serikali huko Tigray na vikosi vya Ethiopia vilishambulia katika eneo hilo. Maelfu wameuawa katika ghasia hizo na mamilioni wamehama makazi yao. Na wakati serikali inasema Tigray ipo katika harakati za kupata nafuu, wenyeji wengi wanasema usalama wao na hali ya uchumi inazidi kudorora.